Yo bwana, mimi wanipigia picha makelele, mimi nishakaa hapa nje.
Ha? Ni Karisi. Nani kakuelekeza hapa wewe?
Rafiki yako Aisha kanielekeza nje hapa.
Sasa nakuelekezaje hapa? Utaniharibia ndoa Karisi, ondoka bwana.
Kwani hujui kama mimi ni nani? Wewe sikiliza wewe Shadia. So kwa sababu tumeachana unafanya kitu sijui eti ndo nisahau na ninyapaa. Sikiliza Shadia, mimi mzazi mwenzako.
Karisi, mimi mzazi na wewe tangu lini na wakati mtoto alishafariki?
Mimi hiyo hainihusu, lakini si tumezaa. Tumezaa mimi na wewe. Kwa mimi na wewe haiondoi kama mimi na wewe ni mzazi, mimi ni mtu na mzazi mwenzake. Wewe usinichanganye mimi.
Karisi, mimi mzee na ndoa yangu.
Na kitu gani bwana? Wewe usinichanganye mimi.
Mke wangu, mbona sielewi nasikia makelele? Kuna nini hapa?
Makelele vipi na wewe na usinichanganye? Kwani mtu kuja kumwona mzazi mwenzake ni vibaya?
Kumbe wife ina maana kwamba una mtoto nje na usemi.
Mume wangu, mimi sina mtoto naye huyu alishanipaga mimba tulizaa mtoto na alishakufa bahati mbaya. Sasa anakuja kunidai mzazi mwenzie.
Nikumbusha machungu.
Kwa mzee umechanganyikiwa nini?
Nikumbusha machungu mwanangu, mimi nilikuwa nampenda.
Mwana gani sasa?
Sasa ushakufiwa na mtoto. Ushakufiwa na mtoto. Sikiza, mimi nimezaa na huyu sio ndio mwanamke wako. Sasa kwani mimi nataka mtu umezaa na mtu inaondoa kwamba mtu ni mzazi mwenzake? Hiyo inaondoka. Nimekuja kumuona mzazi mwenzangu.
Ina maana kwamba wewe una mtoto na huyu.
Mume wangu, mimi sina mtoto naye alishafariki bahati mbaya. Sasa nashangaa nakuja kudate mtoto si mtoto gani tena mzazi mwenzie mimi jamani.
Mwanangu alikuwa bonge. Alikuwa mweupe kaka, alikuwa anacheza Kisomali, zimerari hapa huku.
Kwa hiyo mzee, wewe mtoto wako semeshafariki, bado unamdai pesa nini?
Akasikiliza. Nimekuja hapa twende tukafanye kumbukumbu. Tukakae kaburi la mtoto wetu, tukasafisha, tukang'olea majani. Kwani hiyo ni vibaya? Brother, hivyo ni vibaya hivyo? Hapo kuna kosa gani nimefanya mimi?
Wewe umechanganyikiwa nini mwanangu?
Kaka, mimi sichanganyika, mimi na kiti mama, ila nimekuja kumchukua mzazi mwenzangu mimi, twende huko nyumbani, huko nani Maroni, tukasafisha kaburi la mwanangu. Niuma sana mwanangu, alikuwa mweupe.
Karisi, hebu ondoka na naribia ndoa yangu bwana. Mimi mzazi mwenzangu hata mtoto alishafariki.
Wasikia mwanangu. Sasa ukichaa, hebu ondoka nitakupiga.
Kweli unanipia kwenye haki yangu mimi. Sema Shadia ya kweli, mimi mzazi mwenzako si mzazi mwenzako. Sema ukweli.
Mzazi mwenzangu lakini alishafariki mtoto. Karisi, hebu elewa.
Basi twende basi kaburini tukapalilie kaburi la mtoto wetu, tukapalilie tung'ole tu majani mimi na wewe, mwana kule anatusubiri. Mwanangu alikuwa mweupe.
Oya mzee, nitakupiga kweli ujue. Ondoka nakwambia. Nakwambia kwa mara ya mwisho, ondoka mzee. Nikiingia ndani kitoka.
Yaani mtu asimuone mzazi mwenzake yani. Wasiende kwenye kaburi la mtoto wake. Ni jinsi gani mlivyokuwa ni wanyama, mnaashiria unyama. Twende basi tukamwolewa kaburi la mtoto.
Okay. Fresh. Fresh, unataka kupigwa? Nisubiria hapa nakuja.
Haki zangu nadhulumiwa.
Wewe ondoka atakupiga kweli unajua yule.
Twende basi tukamuone.
Wewe mimi naendaje hivi?
Twende hivyo hivyo.
God have mercy upon us.
Twende tukaone kaburi la mtoto.
Nani?